Msanii wa muziki wa Bongo Flava Odhe kutokea hapa hapa Afrika ya Mashariki, namzungumzia Marioo au wengine wanapenda kumuita Toto Badi. Siku ya jana aliwapa nafasi mashabiki zake kumuuliza maswali kadha wa kadha kupitia Insta story, na aliyajibu mengine tulikuwa hata tuyafahamu. Moja kati ya vitu ambavyo alijibu ni hii. Kuna huyu alimuuliza collabo with Diamond Platnumz when, akamjibu very soon. Kwa hiyo kolabo kati yake yeye na Diamond Platnumz inaweza kudondoka muda wowote ule kuanzia sasa. Lakini kuna huyu mwingine akamuuliza which month will you release your album, we need that shit bro, kwamba mwezi gani unakwenda kuachia album yako, akamjibu pia very soon. Lakini kuna hii ambayo ndo inasambaa sana mitandaoni kwamba ni tukio gani lililowahi kukuumiza sana. Marioo akajibu kwamba yapo mengi, ila nilivyoonaga ile clip ya video ya rafiki yangu wa kike anaogelea kwenye pool la bro ilinigusa sana, ilinigusa nayo ile. Kama unakumbuka kuna video moja ilikuwa inamuonyesha Mimi Mars akiogelea kwenye swimming pool nyumbani pale kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, na ikasambaa sana mitandaoni. Watu wengi wakahisi pengine Mimi Mars pamoja na Diamond Platnumz wana mahusiano ya kimapenzi, lakini haikuwa hivyo, na tulikuwa tunasubiria pengine kauli ya Mimi Mars aconfirm kama anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo walikuwa tu wanaogelea, wana have fun na vitu vingine kama hivyo, ila yalikuwa sio mahusiano ya kimapenzi wala ya kindugu. Kwa hiyo Marioo anadai kwamba ile ni moja kati ya clip ambayo au moja kati ya vitu ambavyo vili disappoint sana au vilimuumiza sana baada ya kuona vile. Kumbuka Marioo na Mimi Mars wana mahusiano ya kimapenzi tangu muda, tangu kitambo. Kuna hii nyingine akasema kwamba collaboration ya King ni lini, akasema kwamba very soon, pia kwamba collaboration na King Kiba, Ali Kiba vipi, lini inatoka? Akamjibu pia kwamba inatoka soon. Akaulizwa lingine ili kwamba unatoa lini mziki mwingine na Konde Boy, hiyo chemistry yenu uliweza sana. Marioo akasema anytime inatoka. Mwingine huyo akamwambia kwamba bro, do something with Otile Brown please bro. Kwamba hebu fanya kitu bana na Otile Brown. Marioo akasema soon. Kwa jibu lake ni soon, soon, soon. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.